Ya ubunge kule Arusha bado imeendelea kutajwa, na leo ninalo Mwananchi ukurasa wa 7 wanazungumzia ile habari ambayo tulizungumza jana. Bwana Mheshimiwa Gambo ametoka kuleta ufafanuzi kuhusiana na tukio la madiwani kulilia Mheshimiwa Makonda ukifika wakati achukue fomu.
Walichofanya madiwani.
Unajua diwani alilia kabisa chozi.
Nayakumbuka yeye, nakumbuka.
Bwana.
Wakati ukifika chukua fomu. Diwani analia. Sasa Mheshimiwa Gambo bwana jana wakati anatoa ufafanuzi kazungumza vitu kadhaa na Moses alikuwa anavipitia, lakini moja ya kitu ambacho mimi nakikumbuka kwenye ule ufafanuzi Moses, Gambo anasema kabla ya hilo tukio aliokoa milioni kama
Ndio. Eh.
52.
252 ambazo ilibidi zipigwe. Sasa kwa mujibu wa Gambo, hata yeye hajasema na nani, ila akasema wakati mwingine nyinyi mnaona mtu analia mnafikiri analia hicho, kumbe analia kuna kitu kakosa.
Na nani? Eh. Eh.
Sasa hapa wanasema nini kwenye gazeti?
Yeah. Gambo amejitokeza, ambaye ni mbunge sasa wa Arusha mjini.
Eh. Ndio.
Amejitokeza Gambo anasema hivi, Mrisho Gambo kwanza anawaomba madiwani wamwache afanye kazi yake
Mrisho. Ndio. Mm. Mm.
Asante.
ambayo ni wajibu wake.
Ehe.
That is number one, Masanja. Sio unasikia?
Oh yes.
Ndio, wamwache.
Niacheni nifanye,
Nipeni muda kwa huu ni muda wangu wa
Wamwache.
niacheni nifanye yangu.
kufanya kazi.
Niacheni.
Alafu mbili anasema mtu mwingine yeyote ambaye anautaka ubunge wa Arusha mjini, muda ukifika ndani ya chama wa huo mchakato ajitokeze aone kama, na nukuu, aone kama ngoma ya kitoto inakesha.
Ndio. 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 Ndio.
Gambo.
Bwana we.
Umemsikia Gambo bwana?
Bwana.
Gambo amesema
Kwa hiyo Gambo anasema ngoma ya kitoto eh?
Wewe si unaona hii ngoma kama ya kitoto?
Eh.
Njoo uone inakesha.
Sasa tuone kama itakesha.
Ingia kati hapo.
Ingia kati hapa.
Ila mimi nimejiuliza sana vile vilio na yale maneno yalikuwa yanatoka pale na zile hisia hazikuwa hivi hivi.
Eh. Mm. Lakini kuna nini dhidi ya Gambo? Naona kama mashambulizi mengi yanaelekezwa kwake.
Kwa hiyo nikiangalia na hizo milioni 200 sijui na ngapi hizo, naanza kuconnect the dots.
mimi nitarejea pale pale.
Lakini pia milioni 200 kwa maana ya jimbo ni pesa ambayo sio kubwa kwa viwango hivyo.
Hapa lakini.
Lakini na kitu kingine ambacho binafsi pia nimekiona ndani ya muda mfupi, unajua ushawishi wa Makonda Arusha umekuwa mkubwa sana.
Ndio.
Tuzungumze ukweli.
Umekuwa mkubwa kwa sababu ameweza kucheza na akili na matakwa yao.
TikTok, Capital E. Kunyamvua imeletwa kwako na Air Tanzania.